Faida yetu ya leo imejikita katika maneno yanayopatikana katika Kamilu Ziyarat ya kumzuru Alimamu Husein alayhi salam, ikisema hivi: ashhadu annaka tuhurun tahirun tahurta tuhurun tahirun mutahhar min tuhurin tahirin mutahhar tahurta wa tahurat bika albilad. Ni maneno yanaendelea katika Kamilu Ziyarat ya kumzuru Alimamu Husein alayhi salam. Sasa mahalu shahidi yetu ni nini? Mahalu shahidi yetu ya somo ni neno tahir, hiyo na hii hapa, zote ni vile vile tahir tahir, kwa sababu ukitizama amesifika Imam Hussein alayhi salam kwamba yeye ni tuhurun na ni tahir na ni mutahhar, lakini ametoka wapi yeye? Ametoka huko huko, tuhur tahir mutahhar. Unaona, yeye ni msafi, ametoka pale ambapo ni pasafi na ni patakatifu. Je, hii tahir ni isim fa'il au ni asifa almushabbaha? Ndiyo nukta ya somo letu la leo. Kwanza, nini maana ya isim fa'il? Kwa ufupi, isim fa'il mara nyingi au mara zote isim fa'il inaendana na mudhari katika harakati zake na sakanati zake, sukun na haraka vile vile. Hasa haraka pasina kubagua kwamba ni haraka ya dhamma au fatha au kasra, haijalishi, maadamu ni haraka. Kwa hiyo tutasema hivi, tukichora mfano mstari tukaandika yatuhuru, neno yatuhuru, herufi ya kwanza itakuwa ni ya ambayo ina haraka ya nini? Ya fatha, kwa ni haraka. Herufi ya pili yathu, yat inakuwa ni sukuni. Herufi ya tatu itakuwa ni ha ambayo yathu ina dhamma, ina haraka. Kwa ni haraka, sukun, haraka, haraka, sukun, haraka. Tukienda isim fa'ili yake itabidi we nini? Tahir, ambao ndo kama hii hapa. Tahir imeanza na ta, ambao ta ina haraka. Haraka gani? Ina ta, ina haraka ya fatha, alafu ina sukun, alafu ina tahir, ina kesra. Kwa hiyo si hatujalishi, tusema inaendana maana ndo maana ya mudhari kwamba inafanana na isim fa'il, inafanana na isim fa'il. Kwa hiyo utaona haraka haraka, sukun sukun, haraka haraka, vinaendana vile vile, ndio maana ikiitwa mudhari. Kwa hiyo yudhari ismi fa'il inaendana na inafanana na ismu fa'il katika harakati zake na sakanati zake. Kwa hiyo hii hapa tahir tayari tumeshafahamu kwamba ni isim fa'il, ni isim fa'il kwa waznun, katika wazni. Lakini hii je, katika maana na huu wazni unaweza ukatumika katika asifa almushabbaha au hapana? Jawabu ni ndio, hii inatumika sifa mushabbaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tahiru hapa tuna muayidi wa kwamba katika taarifu kwamba ni lazima sifa iwe imethibiti kwa mhusika mwenyewe, kwa mtu anayesifika na ile sifa. Na ukitizama Alimamu Hussein alayhi salam anaposifika kwamba yeye ni tahir, haimaanishi kwamba tahara kwake imepatikana ndani ya siku moja au masaa mawili au yani siku tatu. Hapana. Kama unavyoona mtu tunaita dharaba Zaidun Amran, Zaid amempiga Amr. Kwa hiyo Zaid atakuwa ni dharibun, fahuwa dharib, atakuwa ni dharib Zaid. Kama unavyoona tahir, kwa sababu amempiga mara moja tunamuita ni dharibun. Lakini hapa tahir haimaanishi kwamba Alimamu Hussein alayhi salam amekuwa iktasaba sifata tahara bimara wahida, kwamba amesifika na sifa ya tahara kwa mara moja tu. Hapana, sio kwa mara moja, sio kwa lisaa, ni muda mrefu akisifika na hii sifa kwamba imekuwa mpaka ni sifa ambayo ni thabita kwake, imethibiti kwake, kama unavyoona wazni wa fual na auzani zingine za katika asifa almushabbaha. Hivyo hivyo tahir ni katika asifa almushabbaha. Na kuna mtu mwingine, kuna mtu aliwahi kusema kwamba tahir hapa ni almutalabbis bisifati tahara. Huyu mtu alikosea, na ana maneno haya ni mashuhuri sana kwamba Tahirun hapa ni almutalabbis bisifati tahara kwa maana ya ism fa'il. Hivyo utakuwa umeelewa kwamba tahir hapa haimaanishi kwamba Alimamu Hussein alayhi salam ni mutalabisun bisifati tahara, kwamba tu amevaa ile vazi la tahara, yani maanake hata kwa siku moja inafaa ukamwita kwamba Alimamu Hussein alayhi salam ni tahir. La, hapa kwa ata tahara ni tahara ambayo ni sifa thabita lahu alayhi salam, ni sifa ambayo imethibiti kwake, la tazul, haiondoki.